Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Karibu sana katika kipindi chetu kizuri cha Kijana na Maisha, na siku ya leo ni sehemu yetu ya tatu katika mfululizo la somo ambao tulikuwa tunaendelea nalo, tukiendelea kuangalia zaidi katika eneo la mahusiano. Katika masomo yaliyopita tuliendelea kujifunza kwa habari ya sifa za mwanamke ambaye Biblia inamtaja na kumwelezea ya kwamba anafaa kwenye nafasi ya kuwa mke. Leo natamani sana tukaendelee kwa session nyingine itakayoweza kutusaidia tunapokwenda kuangalia sasa aina ya mwanaume anayefaa kuingia katika maisha ya ndoa na msichana aliyeokoka. Aina ya mwanaume ambaye anafaa kuingia katika maisha ya ndoa na binti au msichana aliyeokoka. Ni muhimu sana kulisikiliza somo hili kwa kijana ambaye unatarajia kuingia kwenye maisha ya ndoa, lakini pia kwa binti ambaye unatazamia kuyaingia maisha hayo. Unaweza kupita katika mafundisho haya na kujitathmini kama upo kwenye mahusiano na kuona huyu mtu anakidhi vigezo vinavyotakiwa, na kama bado hujaingia kwenye mahusiano hayo, basi itakupa nafasi nzuri ya kuweza kufanya maamuzi sahihi yatakayokuwa na faida kwenye maisha yako. Kuna mambo kadhaa ambayo ni ya msingi sana nilitamani tuweze kujifunza katika siku ya leo ili yaweze kutusaidia kabla bado hatujaenda kuangalia aina hizo. Kwa muda ambao nimekuwa katika utumishi kama mchungaji, nimekuja kugundua ya kwamba ni shauku ya wasichana wengi waliopo makanisani kuona wanafikia kwenye hatua ya kuweza kufunga ndoa na kuanza maisha ya kuwa pamoja wakijenga familia. Lakini mabinti wengi wamekuwa wakiitamani siku ile ya ndoa ambayo ndiyo ambayo wamewekeza nguvu kubwa zaidi na kusahau ya kwamba maisha baada ya ndoa ni ya muhimu zaidi kuliko siku ile ya ndoa ambapo sherehe inakuwa inafungwa kanisani. Na ni jambo zuri kuitamani siku ya ndoa ambayo utafunga ndoa kanisani, tutakufungisha ndoa pamoja na mume wako, pamoja na mke wako, mtaanza maisha yenu. Lakini ni muhimu kufahamu kwamba sherehe ya harusi ni tukio la siku moja, lakini ndoa ni maisha mnayoendelea kuishi siku zote baada ya kumaliza sherehe hiyo. Kwa hiyo kwa lugha rahisi najaribu kusema kila wakati unapoendelea kuifikiria na kutumia nguvu kubwa kuandaa sherehe kwa ajili ya ndoa kwa maana ya harusi, ni muhimu sana pia kutumia muda huo kama binti au kama kijana kuanza kujijenga na kujipatia ufahamu unaoweza kukusaidia kwenda kuyaingia maisha yaliyoko mbele yako. Lakini pia moja ya changamoto nyingine ambayo nimeiona kwa vijana wengi ni kushindwa kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi yenye kuweza kuwasaidia kujua nani anafaa kuingia naye kwenye agano la ndoa na nani hafai kuingia naye kwenye agano la ndoa. Jambo ambalo la muhimu natamani sana ulifahamu pia kijana wa kike na wa kiume unaponisikiliza katika mwanzo huu ni hili. Njia rahisi ya kupata mtu sahihi wa kuingia naye kwenye agano la ndoa ni kuwa na vigezo sahihi utakavyovitumia kuwatathmini watu kulingana na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa lugha rahisi, hauwezi kuchagua au kusema huyu mtu anafaa au hafai ikiwa hauna fakta au vigezo ambavyo unavitumia kumtathmini mtu ili kuweza kujua ya kwamba anafaa au hafai kwenye maisha yako. Na mara nyingi watu wengi wamekosea kwenye eneo hilo na kuingia kwenye maisha ya ndoa yasiyo na furaha kwa sababu tunatumia vigezo dhaifu sana kuwapata watu ambao ni wa thamani sana kwenye maisha. Kwa hiyo ili uweze kufanya maamuzi sahihi ya nani anafaa na nani hatoshi kwenye nafasi ya kuwa mke, nani hatoshi kwenye nafasi ya kuwa mume, ni lazima usimame katika vigezo halisi vya kibiblia ambavyo vinaeleza aina ya mwanaume au aina ya mwanamke anayefaa kwenye nafasi ya kuwa mke. Vigezo vyovyote nje ya kanuni za neno la Mungu vinapoteza uhalali wake kwa sababu ndoa ni wazo la Mungu kwa mwanadamu. Lakini jambo jingine la msingi sana ambalo natamani tuweze kulielewa na kulifahamu katika mwanzo huu ni kwamba sababu inayokuingiza kwenye maisha ya ndoa isipokuwa sahihi, hauwezi kuchagua mtu sahihi. Sababu inayokuingiza kwenye maisha ya ndoa isipokuwa sahihi, hauwezi kuchagua mtu sahihi. Kumekuwa na kundi kubwa sana la vijana ambao Wanaingia kwenye maisha ya ndoa kwa sababu umri umefika. Wanaingia kwenye maisha ya ndoa kwa sababu wanahisi kwamba kila walichokuwa wanakitafuta kwenye maisha wamekipata. Lakini ni muhimu kufahamu kwamba ikiwa utakosa sababu yenye uzito ya kukufanya kuingia kwenye maisha ya ndoa, utajikuta unachagua mtu yoyote kuendana na wepesi wa sababu yako, jambo ambalo linaweza kukuletea matatizo baadaye. Na nitoe angalizo pia kwa mabinti especially, kumekuwa na changamoto kubwa sana katika siku tulizonazo. Wakati mwingine mabinti wamefanya maamuzi ya kuingia kwenye maisha ya ndoa kwa sababu ya uhitaji walio nao wakiangalia umri. Ninaomba ufahamu jambo hili litakalo kusaidia. Ni jambo la hatari sana kufanya maamuzi ya thamani kwenye maisha yako katika nyakati za uhitaji wako. Naomba nirudie tena. Ni jambo la hatari sana kwenye maisha yako kufanya maamuzi yenye umuhimu mkubwa kwenye maisha yako katika kipindi cha uhitaji wako. Kwa nini? Mtu anapokuwa katika hali ya uhitaji, anakuwa anafanya maamuzi sio katika uwezo na utashi wake timamu wa kuamua, badala yake anakuwa anafanya maamuzi ili kutimiza na kuiridhisha shauku yake na uhitaji alionao. Ukweli huo unaonekana hata kwenye kitabu cha Mithali 27 na mstari ule wa 7. Mithali 27 na mstari wa 7, Biblia inasema, nafsi iliyoshiba hukinai sega la asali, bali nafsi yenye njaa huona kila kitu kichungu kuwa kitamu. Biblia inasema nafsi iliyoshiba hukinai sega la asali, lakini nafsi yenye njaa huona kila kitu kichungu kuwa kitamu. Maana yake ni nini? Unapokuwa katika hali ya uhitaji na shauku kubwa ya kutaka kuingia kwenye maisha ya ndoa, binti yangu, unaweza ukajikuta unaingia kwenye maisha ya ndoa na mtu asiye sahihi ukidhani kwamba ni mtu sahihi. Kwa nini? Uwezo wako wa kufikiri na kufanya maamuzi unakuwa chini, unapambania zaidi kutimiza shauku yako na kuondoa hitaji lako, ambapo baadaye ukirudi kwenye akili na hali ya ufahamu wako ni rahisi sana kuja kugundua ya kwamba ulifanya maamuzi sahihi kwa mtu asiye sahihi na kuishia katika mwisho usio mzuri kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri sana kutulia, ni vizuri sana kuwa makini, lakini ni vizuri sana pia kufanya maamuzi ukiwa na akili timamu. Lakini pia naomba niwaambie mabinti jambo litakalowasaidia. Ndoa sio muujiza na ndoa sio fursa kwamba ikipita imepita na haitakuja ikakaa ikarudi tena. Hapana. Ndoa ni wazo kamili la Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ni vizuri sana kutulia na kufanya maamuzi ukiwa unajua ya kwamba maamuzi utakayoyafanya yataamua ustawi wa maisha yako na uwezo wako wa kutimiza kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Sasa natamani tukaangalie aina ya mwanaume anayefaa kuwa mume na mlezi wa familia. Aina ya mwanamume anayefaa kuwa mume na mlezi wa familia. Biblia ina vigezo vyake, ina mifano yake, ina watu ambao inatuonesha kama mfano wa wanaume, watu ambao mabinti mnaweza mkajifunza na kuwatazama katika engo hiyo na mkapata vitu vya kuwasaidia unapofanya maamuzi ya nani awe mume wako. Na naomba nikupe angalizo jingine litakalokusaidia pia. Si kila mwenye jinsia ya kiume anatosha kwenye nafasi ya kuwa mume. Sio kila mwenye jinsia ya kiume anatosha kwenye nafasi ya kuwa mume, baba na mlezi wa familia. Aina ya kwanza ya mwanaume ambaye ni lazima umtazame unapohitaji kuingia kwenye maisha ya ndoa na mtu ni mwanaume wa bustani ya Edeni kabla ya anguko. Mwanamume wa bustani ya Edeni kama mwanaume wa bustani ya Edeni kabla ya anguko. Kwa lugha rahisi ningesema mwanaume aina ya Adam kabla ya anguko. Ukisoma vizuri Biblia pale inaeleza kwenye kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 15 mpaka ule wa 18. Mwanzo 2:15 mpaka 18, Biblia inasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mwanaume wa Eden ni mwanaume wa namna gani? Ni mwanamume ambaye ana uhusiano binafsi na Mungu katika maisha yake. Mabinti wengi waliookoka wameingia kwenye changamoto kubwa katika siku tulizo nazo, kiasi ambacho kunakuta katika kuwashauri ama kuongea na vijana katika eneo la mahusiano, unakutana na binti ameokoka, lakini anakwambia, mchungaji, nimepata mchumba hajaokoka lakini ni mstaarabu. Ni muhimu kufahamu kwamba hatuolewi na watu kwa sababu ya ustaarabu wao, ile kwamba hawajafanyika kuwa watoto wa Mungu na sisi tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Hatupaswi kuingia kwenye maisha ya agano la ndoa pamoja nao. Adamu alipokuwa kwenye bustani ya Eden, moja ya kitu alichokuwa nacho ni mahusiano binafsi na Mungu. Biblia inasema kila jioni Mungu alikuwa akimtembelea, alikuwa akizungumza naye. Walikuwa wanakaa chini wakishauriana na Mungu kwa habari ya mambo mbalimbali kuhusu maisha yao. Hata Eva alipoletwa kwenye maisha ya Adamu, Biblia inasema aliletwa akamkuta Adamu akiwa kwenye bustani ya Eden. Adamu alikutwa na Eva katika uwepo wa Mungu, na sio Eva alimchukua Adamu na kumleta kwenye uwepo wa Mungu. Mabinti wengi waliookoka wakati mwingine wanahisi ni kama vile wanaweza kuingia kwenye agano la ndoa na mtu ambaye hajaokoka, wakiamini kwamba kwa namna hiyo wanaweza kumvuta mtu na kumleta kwenye maisha ya wokovu. Naomba ufahamu jambo hili litakalo kusaidia. Ikiwa kazi ya msalaba ameshindwa kuikubali kubadilisha maisha yake, upendo wako kwake hauwezi kubadilisha maisha yake. Kwa hiyo jambo la kwanza na aina ya kwanza ya mwanaume unayemhitaji kwenye maisha yako, sifa mojawapo ni mwanaume wa bustani ya Eden kabla ya anguko, mtu ambaye mahusiano yake na Mungu yapo sawasawa. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuliangalia na kulitazama hilo kwa ukaribu unaotakiwa. Lakini pia jambo jingine la pili, aina ya pili ya mwanaume ambaye unamhitaji kwenye maisha yako ni mwanaume aina ya Isaka. Mwanaume aina ya Isaka. Tutaona Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo 25. Mwanzo 25 mstari wa 20 mpaka ule wa 21. Mwanzo 25 20 mpaka 21, Biblia inasema Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtwaa Rebeka binti Bethueli Mshami wa Padani Aramu, ndugu wa Labani Mshami, kuwa mke wake. 21. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Tunamuona hapa mwanaume wa mfano mzuri kabisa anaitwa Isaka. Baada ya kuwa amemuoa mke wake Rebeka, Biblia inaonyesha wazi ya kwamba baada ya kukaa kwa muda fulani akagundua ya kwamba mke wake anasumbuliwa na changamoto ya utasa iliyokuwa inamsumbua. Isaka akaamua kuubeba wajibu huo kwa kuhakikisha anaingia kwenye maombi kumtafuta Mungu kwa habari ya changamoto ambayo mke wake alikuwa anapitia. Sasa tuangalie wanaume aina ya Isaka ni mwanaume wa aina gani? Ni mwanaume mwenye uwezo wa kuyabeba madhaifu ulio nayo na changamoto ulizo nazo, kwa kuwa tayari kushirikiana pamoja nawe, akitamani kuona maisha yako yanapokea badiliko. Ni mwanaume mwenye uwezo wa kuyabeba madhaifu ulionayo na changamoto ulizo nazo, kwa kuwa tayari kushirikiana pamoja na wewe katika kuzikabili changamoto unazozipitia kwenye maisha yako. Wakati mwingine unapokuwa kwenye mahusiano, jaribu kumwangalia mtu unapomshirikisha mambo fulani kuhusu maisha yako, anapoziona changamoto mbalimbali ulizonazo, ni kwa kiwango gani anaonesha utayari wa kuweza kushirikiana na wewe katika kuhakikisha unatatua changamoto ulionayo na unavuka kwenye hali unayoipitia na kwenda katika hatua nyingine. Ni muhimu sana kuangalia hii sifa aina ya mwanaume aina ya Isaka, kwa sababu mtakapokuwa mkiishi pamoja, maisha yana changamoto nyingi. Kuna mazingira mengi ambayo mnaweza mkapitia kwa namna moja Ama nyingine. Lazima ujiridhishe vya kutosha ya kwamba huyu mtu anao uwezo wa kuchukuliana na mimi, wa kuvumiliana na mimi katika nyakati ngumu kwenye maisha. Inapotokea nimepita kwenye mazingira ya changamoto fulani fulani, ninapomshirikisha juu ya changamoto zangu, ninapomweleza mapungufu yangu, anapoona hali mbalimbali ninazozipitia, kwa kiwango gani yupo tayari kushirikiana na mimi kuhakikisha tunavuka katika hali hiyo na maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kuangalia aina hii ya mwanaume, aina ya Isaka. Tunamuona Isaka hapa ni mfano mzuri. Alipomuoa mke wake akagundua ya kwamba ni tasa, aliamua kulipa gharama ya kuhakikisha anamtafuta Mungu kwa ajili ya mke wake ili Mungu aweze kumfungua na aweze kupata uzao. Na ukiendelea kusoma hapo vizuri, Biblia inatuonesha wazi ya kwamba mwisho wa siku Isaka na Rebeka walifanikiwa kupata watoto wao. Na aina ya tatu ya mwanaume ambaye ni muhimu sana kumtazama katika maisha yako unapofanya maamuzi ya nani awe mke, nani. Aina nyingine ya mwanaume ambaye ni muhimu sana kufanya maamuzi ya kumwangalia kwa makini unapoangalia ni nani awe mume au mke wa maisha yako ni mwanaume aina ya Yusufu baba yake na Yesu. Mwanaume aina ya Yusufu baba yake na Yesu. Tukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 11 mpaka wa 21, kuna vitu vya kuweza kutujenga na kutusaidia mahali hapa. Mathayo 1 mstari wa 18 mpaka ule wa 21. Biblia inasema hivi: Kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi. Mariamu mama yake Yesu alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. 21. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Tunamuona hapa namna ambavyo Yusufu baba yake na Yesu alipokuwa tayari amemlipia mahali Mariamu kama mkewe kwa ajili ya kuweza kusubiri wakati wa ndoa. Biblia inasema wakati wakiwa katika shughuli za maandalizi hayo, alikuja akagundua ya kwamba mchumba wake tayari ni mjamzito. Hilo jambo halikumpa shida sana. Hilo jambo halikumsumbua sana. Alichodhamiria moyoni mwake kwa sababu ya upendo aliokuwa nao, Yusufu alikusudia kutaka kumwacha kwa siri pasipo kumdhalilisha mbele za watu. Anaposema kumwacha kwa utu wake, ni kutunza heshima yake, ni kutomuharibia kwa watu wengine kwa habari ya mahusiano waliokuwa nayo. Sasa mwanaume aina ya Yusufu ni mwanaume wa aina gani? Ni mwanaume mwenye utimamu wa afya ya akili. Mwanaume mwenye utimamu wa afya ya akili. Vijana wengi leo wanapopishana na watu kwenye mahusiano, hasa wanapoonekana kwamba wamekoseana, wengi wamekuwa ni watu ambao wanajibizana vibaya, wanatendeana vibaya, na wengine mpaka wanaamua kuwadhuru watu waliokuwa nao kwenye mahusiano. Najaribu tu kufikiri ingekuwa ni kwa hali ya vijana wa leo, ingewapata hali kama iliyompata Yusufu baba yake na Yesu, angelikuwa kwenye hali gani? Yamkini mtu angeliweza kufanya matukio ya ajabu ambayo yangetrendi sana katika mitandao ya kijamii, ya kwamba aidha mtu amejiua au ameamua kumuua mpenzi wake. Lakini kwa sababu Yusufu alikuwa na utimamu wa afya ya akili, akawa na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi yatakayokuwa na tija kwake na tija kwa mtu ampendaye, aliamua kutaka kumwacha kwa siri. Ni vizuri sana kuangalia mtu uliye naye kwenye mahusiano, inapotokea umemkosea, inapotokea mmepishana kwenye mambo fulani fulani, mwitikio wake juu ya hali yenu unakuwaje? Ni muhimu sana kuangalia jambo hilo. Je, inapotokea mmetofautiana, anakuwa na hasira?
Anakutishia kukupiga au anatoka na kwenda kuwaeleza marafiki zake na ndugu zake wa karibu kwa habari ya makosa yako ama namna ambavyo mmepishana kwa namna moja ama nyingine. Ukianza kuona mtu mwitikio wake unakutilia mashaka katika eneo la kukoseana kwenu au kutokwenda vizuri katika mahusiano yenu, dalili hiyo ni kiashiria cha wazi kabisa ya kwamba huyu mtu sio mtu sahihi, kwa sababu kuna siku ikitokea mmepishana kwenye mahusiano yenu, anaweza kufanya jambo la hatari sana linaloweza kuathiri maisha yako na linaweza likaathiri maisha yake pia. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuweza kuangalia hilo kwamba mwanaume aina ya Yusufu baba yake na Yesu ni mtu mwenye uwezo wa kutatua changamoto zinazoweza kujitokeza miongoni mwenu katika mahusiano katika hali ya utulivu pasipo kuleta madhara katika uhusiano wenu. Aina ya nne ya mwanaume ambaye ni muhimu sana kuwa naye katika maisha unapoziangalia zile sifa. Kumbuka tunapoangalia hizi aina za wanaume haimaanishi uwe na mwanaume zaidi ya mmoja. Tunamaanisha ya kwamba unapomtazama mtu huyo mmoja ambaye unataka kuingia naye kwenye maisha ya ndoa, ni muhimu kuzitazama na kuziangalia sifa hizi kama zipo kwenye maisha yake. Aina ya nne ya mwanaume au sifa ya nne ya mwanaume ni mwanaume wa Mithali 31. Mwanaume wa Mithali 31. Mara nyingi kumekuwa kunafundishwa mafundisho mengi sana kwa habari ya mwanamke wa Mithali 31, mwanamke wa Mithali 31, lakini nilipokuwa nikisoma maandiko vizuri katika Biblia nikagundua katika Mithali 31 kuna mwanaume pale wa Mithali 31. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mithali 31 mstari wa 28 mpaka ule wa 29. Mithali 31 mstari wa 28 mpaka mstari wa 29. Biblia inasema, wanaye huondoka na kumuita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Mwanaume wa Mithali 31 ni mwanaume wa aina gani? Ni mwanaume mwenye moyo wa shukurani kwa yale ambayo umefanya na yale ambayo umeweza kutenda kwenye maisha yake au tangu mlipoweza kuwa pamoja. Ni jambo la msingi sana kumwangalia mtu uliye naye kwenye mahusiano ni kwa kiwango gani ana appreciate uwepo wako. Wakati mwingine ukianza kuwa na mtu kwenye mahusiano ambaye hana moyo wa kuonesha shukurani kwa mambo mbalimbali na kwa namna mlivyoweza kukaa pamoja katika mahusiano mkielekea kwenye maisha ya ndoa, tambua kwamba mtu huyu hata utakapoingia naye kwenye maisha ya ndoa na kwenda kuishi naye, haijalishi utafanya mambo mazuri kiasi gani kwenye maisha yake, hataweza kuonesha moyo wa shukurani. Na ni jambo ambalo linawasumbua wadada wengi sana pale anapokuwa amejitahidi kufanya kadiri inavyowezekana kwa ajili ya maisha ya mtu anayempenda, lakini mtu aliye naye kwenye mahusiano haoneshi moyo wa shukurani. Unaweza usinielewe sasa hivi kwa sababu hujaingia kwenye maisha ya ndoa, lakini nimeona mara kadhaa kwa mke wangu namna ambavyo ninaonesha moyo wa shukurani kwa mambo mbalimbali ambayo anayafanya, na wakati mwingine nimekuwa ninamshukuru kwamba asante kwa kuja kwenye maisha yangu, asante kwa kuwa mama mzuri kwenye familia, asante kwa kunisaidia kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu kuweza kudhihirika na kuonekana kwa watu wote. Nikiyatazama maisha yangu kipindi nilipokuoa na sasa, ninaiona badiliko kubwa la kiuchumi, la kimaendeleo, na kupitia wewe Mungu amenisaidia kuweza kufanya mambo makubwa ambayo ningelikuwa mwenyewe yamkini ningechelewa kuyafikia kwenye maisha. Na kwa kufanya hivyo nimeona moyo wake ukifurahi, nimeona moyo wake ukijisikia vizuri. Kwa hiyo unahitaji kupima kiwango cha utayari na uwezo wa mtu katika kuonesha moyo wa shukurani katika namna unavyoishi naye kwenye maisha ya kila siku. Na Biblia inaeleza vizuri hapa kwenye Mithali 31 hiyo 28 ya kwamba mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Wanaume, naomba huu ni wito, uwe ni wito wangu kwenu. Jifunzeni ku appreciate, jifunzeni kuonesha, kusema wazi yale mazuri ambayo mwenzi wako anafanya kwenye maisha yako. Huyu mwanaume wa Mithali 31 hasiti kusema ya kwamba binti za watu wengi wamefanya mema, lakini mke wake amewazidi wote. Na hata wale walio kwenye ndoa ambao mna watoto, ambao mna familia, wakati mwingine wa baba, jifunzeni mambo haya. Unaweza kukaa na watoto wako sebuleni na watu wa nyumbani mwako, waeleze mazuri ya mama yao, waeleze namna ambavyo uwepo wa mama yao kwenye familia yenu unavyochangia maendeleo na furaha ambayo watoto wanaiona kwenye familia yenu. Lakini waeleze namna ambavyo tangu mama huyu ameingia kwenye maisha yako, namna ambavyo Mungu amekusaidia na maisha yako yamepokea badiliko na mafanikio katika maeneo mbalimbali. Mambo haya yanatia moyo kwa mke wako, lakini pia unawafundisha watoto wako kuthamini uwepo wa mama yao katika familia na mchango anaoufanya kwa ajili ya maendeleo ya familia. Ukiangalia kwenye Mithali 31 pale, Biblia inaeleza vizuri kabisa mwanzoni kule juu kuanzia mstari wa 10 namna ambavyo mwanamke huyu anapambana, mwanamke huyu anafanya mambo mengi kwa ajili ya familia. Ndipo mstari wa 28 mpaka 29 mume wake anaonesha kwamba ni mtu ambaye anamshukuru na ana appreciate yale ambayo mke wake anafanya kwenye maisha ya kila siku. Na naomba niwaambie pia wanaume, wakati mwingine mmekuwa wepesi sana kuzungumza mapungufu na madhaifu mnayoyaona kwa wake zenu. Naomba niwaambie jambo hili litakalowasaidia. Sehemu ya mapungufu mnayozungumza kuhusu madhaifu ya mke wako ni sehemu ndogo sana katika uzuri mkubwa na mema mengi ambayo anayo na anayokufanyia kwenye maisha yako. Madhaifu unayozungumza kwa marafiki, madhaifu unayozungumza kwa wazazi wako, madhaifu unayozungumza kwa watu wa karibu, kwa habari ya mke wako, yale unayoyaona ni sehemu ndogo sana katika mazuri mengi ambayo mke wako anayo, ambayo hautaki kuwaeleza ndugu na rafiki zako wa karibu. Ifike wakati tujifunze kueleza mazuri ambayo wake zetu wanafanya kwenye maisha ya kila siku. Kwa hiyo mabinti, ni muhimu sana kuliangalia jambo hilo. Angalia mwanaume ambaye ana moyo wa shukurani, ana appreciate juhudi ulizo nazo kwenye maisha yake. Mtu huyu ni wa thamani sana, kwa sababu katika harakati zako nyingi za majukumu mengi utakayokuwa nayo kuhusu familia, neno lake tu na shukuru, asante mke wangu kwa kuwa mke mwema kwenye maisha yangu, litaleta utulivu wa moyoni na litakupa hatua ya kuendelea mbele. Aina ya tano ya mwanaume ambaye ni muhimu sana kuweza kuwa naye katika maisha ni mwanaume aina ya Yakobo. Mwanaume aina ya Yakobo. Utaona kwenye kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 18 mpaka wa 20 na mstari ule wa 30. Mwanzo 29 mstari wa 18 mpaka 20 na mstari ule wa 30. Biblia inasema hivi: Yakobo akampenda Raheli akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Labani akasema, mstari wa 19, Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu. Mstari wa 20, Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli, ikawa machoni pake kama siku chache tu kwa vile alivyompenda. Mstari wa 30, akaingia kwa Raheli naye akampenda Raheli kuliko Lea, akatumika kwa ajili yake miaka 7 mingine. Kwa hiyo Biblia inaeleza hapa kwa habari ya Yakobo. Yakobo ni mwanaume wa ajabu sana. Alimpenda binti aliyekuwa anakaa pale alipokuwa ameenda kwa mjomba wake. Biblia inasema moyo wa Yakobo ukaambatana na Raheli kuliko Lea. Alimtumikia Raheli kama sehemu ya kazi aliyoifanya kulipa mahari ili aweze kumuoa ndani ya miaka 7. Lakini alipokuja kugundua baba mkwe amemdanganya na amempa dada yake ambaye ni tofauti na mtu aliyekuwa anamtaka, mzee Yakobo hakuona shida kutumika miaka mingine 7 ikawa 14 ili kumpata mwanamke wa thamani aliyempenda. Mwanaume aina ya Yakobo ni mwanaume wa aina gani? Ni mwanaume ambaye yupo tayari kufanya chochote kinachowezekana ili kuendelea kuutunza uhusiano wenu kwa sababu ya thamani anayoiona kwenye maisha yako. Mwanaume mwenye kuiona thamani iliyopo ndani ya maisha yako hawezi kukuacha kirahisi, kwa sababu anahisi akikupoteza amepoteza kitu cha thamani Kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri sana kuangalia hili jambo. Mtu uliye naye kwenye mahusiano anaiona thamani yako kiasi gani? Inapotokea kwamba mnawasiliana, anaiona thamani yako kiasi gani? Ikitokea kwamba umeshindwa kumtafuta na hajakupata, anahangaika kwa kiasi gani kujua namna unavyoendelea? Yaani uwepo wako kwenye maisha yake unapima kwamba thamani yako iko kiasi gani, kwa sababu ni ile thamani yako kwenye maisha yake itaamua ni kwa kiwango gani atabaki na wewe. Mungu akubariki sana unapoendelea kujifunza katika Angalia kwa umakini mambo haya na aina hizi za wanaume ili uzitazame sifa hizi kwa karibu. Unapopata mtu anayekuja kwenye maisha yako, kagua katika maeneo haya matano na mengine mengi ambayo tutaendelea kujifunza ili kujua kwamba je, mtu ninayekwenda kuingia naye kwenye mahusiano ni mtu sahihi na ni mtu ambaye tutayafurahia maisha pamoja kwa siku ambazo Mungu atatupa kuishi tukiwa duniani pamoja. Mungu wa mbinguni akubariki sana, ukawe na wakati mwema unapoendelea kujifunza na kufanyia kazi kanuni hizi zitakazobadilisha maisha yako na kukusaidia kuyaingia maisha ya ndoa yenye furaha. Mungu wa mbinguni akubariki na